Kuwa na watu wengi imekuwa ni moja ya sababu ambayo imewafanya wana au inawasaidia wao kufanya vizuri katika michezo mingi, sio tu kwenye kabumbu.
Yaani watu wengi kwa maana ya wananchi wao.
Wananchi wao
Zaidi ya milioni 200 na ngapi?
Yani population ya Nigeria unachukua zaidi ya nchi nne kwa baadhi ya nchi kwa hapa bara la Afrika, kitu ambacho kimekuwa kiwasaidia wao kuzalisha vipaji vingi katika michezo tofauti tofauti.
Naam.
Kusambaa kwao duniani imekuwa kama daraja la kuwapandisha kwenye vitu vingi, lakini ukija kuangalia soka la ndani kwa sasa hivi limekuwa na changamoto likipitia katika zile kupanda na kushuka kwa sababu ya kiuchumi, baadhi ya vilabu kushindwa kujiendesha, kitu ambacho kimepelekea ligi ya ndani kushindwa kuwa na ushindani mkubwa ambao ulizoeleka kipindi kile. Tunazitaja timu kama Enyimba, kipindi kile tunahitaja Plateau ile ambayo ilikuja kubadilishwa inakuja Plateau sasa hivi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo unaangalia soka la ndani la Nigeria linazalisha bado vipaji vikubwa, lakini wamekuwa wakikosa exposure ya kuonekana katika mashindano makubwa, kwa sababu vilabu vyao vingi vinashindwa kushindana na vilabu vingine kutoka katika kanda nyingine. Ukija kuangalia mpinzani ambaye wanacheza naye hawatofautiani sana kwa maana ya ushindani wa ligi. Sudani Kusini hawajacheza ligi sasa hivi ni miaka 2, hawana ligi ya ndani, ndio maana timu zao nyingi zimekuwa zikihama kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine ili kuendelea kulinda ile tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu uendelee kuishi kwenye lile taifa.
UFM. Kutoka